Kwake mahali hapo ndo ana reply. I think ilikuwa ina certain channel na ningependa tu ku maybe you clarify on not commenting.
Yeah. Bro, acha nikuulize swali eh.
Eh?
In a week mi per day na post content, si ndio? Let's assume in 7 days nimepost 7 contents. Kweli eh? Hizo 7 contents unakuta mingi ziko more than 800 comments, ndio? Ukifanya 800 times 7 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 5600, si ndio?
5600.
Sasa bro, in a week uta reply 5600 comments. What you do, unaona kama umeweka like, si ndio? But yule msi unaona kabisa kabisa msi amechukua time yake kureply, hiyo ndio unaenda una reply, una get bro, hiyo ni common sense.
Una reply.
Huwezi reply ati zote. Hata ukisema ni hauna, you don't have that time. Hata ukisema ni kutoka asubuhi hadi jioni hutamaliza.
Thee Pluto.
Okay, hapo kwa kampuni yako, the one for real estate kama kwa wale watu ambao like they are good in real estate maybe kwa sales, wanaweza reach out aje kwako ndio maybe in case wana hire or maybe wanaweza maybe sell, wanaweza reach out aje kwako?
Honestly, saizi niko na wasee kwa sita.
So
So I'd like to know before Fagilia TV, I'd like to know theeplutoshow.
Kuna swali hapa hivi.
Since all the cameras are seeing like you're getting all that money, you're living a fancy life. I'd like to know how you are giving back to the society. Yeah.
Bro, I have a children's home in Kawangware. Inaitwa Kawangware Initiatives. When is the last time you heard me say that I want you guys to give me 50 cents? Nataka kuwapea do. Sijui, ngoja, tell me the truth. Ulisikia mara ya mwisho nikisema lini watu wanipea pesa? Jibu.
Okay, sijaisikia, but you've never talked to the press ukasema ati uko na, yeah.
Sasa bro, kwani ndakuja niseme nasaidiana kila mara? Si unasaidia, unaambia Mungu akubariki.
Lakini unajua sisi ni mafans wako, tunafaa kujua.
Bro, sikatai, lakini sasa every time ukisaidia, kwani utakuja uambie watu ulisaidia? Eh? Bro, that's my way of giving back to the society. And tumekuwa na si ati sikuangi na hiyo do ati kila time, ati sometimes inakuanga tricky juu I remember there is a time tulikuwa nafaa ku raise school fees ya domop sana. Sasa hivi hata last week hiyo madhe alikuwa ameniona akaniambia, oh, kuna kitu hakuna, nikamwambia nitamtumia. Ananiambia tank zimeisha maji, nikatuma do. But bro, hautakuja hapa hivi kwa kamera usemee ati ulituma do. Unaona? Ela ni kuna watu 51 bro, si mchezo. So sometimes unaweza pata ule well-wisher akuja kusaidia do fulani akwambia hii sikumia watu hii. Hiyo unakuwa hiyo ni bahati yako, si ndio? Kuna ile kitambo nilikuwa naambia wasee nisaidieni tuende nini nini. Lakini unakuta unapanga event, wasee tukienda huko unakuta wasee watadishi nini, na kwa ile do yenye ulikuwa so mbili ndio umekuja ukadishi. So si heri tu utoe hiyo tuso na uscam kwenye event ichukuliwe yote na watu wengi. So hakuna mwenye anataka hivyo, unaona? So mimi nikasema ile yenye niko nayo niwasaidie wenye Mungu atawezesha, lakini you don't shout.
Yeah.
Unaget? Sisi tunaamini blessings tu zitakaa.
Yeah. And still on giving back to the society, I'd like to know experience yako ile yenye uliipatana nayo msa akauliza help fulani mpaka ikakuumiza kabisa, ukasema guy, I wish I was to help this person.
Unaona, mimi nimebail wasee, nimesaidia wasee kulipa rent. Venye tu tulipanga bro alisema. Like huwezi kuja ukiannounce kila time. Na sometimes inakuanga boring, msee akishinda akikuomba do. Hata sometimes sisi tunahitaji hiyo do. Pia mimi niko na mahitaji. Pia mimi nalipa rent, na fuel, nafanya vitu zingine. Pia mimi niko na nahitaji, hata nahitaji hiyo do. Labda hata sometimes nahitaji kuliko venye wewe unahitaji. Niko na wasee bro wananidependia kila kitu, unaona? Nahitaji kutoa hizo mado, unaona? So like hiyo kuomba do ikuangi fiti. Ni kama hata venye ni receive hiyo do, like DM ilikuwa imejaa kutoka juu manze. Watu wote wanaitisha do.
So thanks.
Swali ya mwisho kabisa.
The last question from Fagilia TV.
Ya mwisho kabisa.
Yeah.
Yeah?
Mimi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Nimeweza kumcheki Kibe theepluto. Anasema kwamba kila time ukishoot na madam ukuangi na Felicity, mbona?
Mhesh. Si kila time, kuna time kuna mkutano tumeenda na Felicity bro na Mhesh. Si ati kwani unajua mnafaa mjiulize swali moja. Hatukuangi wawili, kwani wenye wanashoot hizo picha hawako hapa? Unajua vitu zingine ni common sense eh? Unajua watu wanaona ni kama tumefungiwa na Mhesh kwa room. Kwani mwenye anachukua picha ako nje ya room? Eh? You know, you should first understand that the husband to Mhesh is my friend. Unaona?
Mweshi is my friend and friends to Azimio la Umoja ni marafiki wangu pia, si ndio? Sasa unajua
Huwezi taja huyo husband wako na jina.
mbona tuingie kwa privacy matters za watu wengine? Sasa Kibe,
Hata hiyo jina ako nayo la business yake.
jina la Mbisi, ngoja, wapi Lambistic Gang?
Aliiba. Aache. Lamisi.
Wameenda wapi?
Kuja.
Wakuje, wakuje, wakuje.
Hiyo jina si yake. Atoe hapo, aache wizi.
Ameiba. Eh?
Jina ni akina Masha na Nyaga.
Haya, hebu ambieni Kibe aache kuiba jina la Lambistic.
Lambistic alikuwa wapi? Noi jina hapa.
Bana Kibe,
Eh?
Kama hapa.
Kibe manze.
Ndio hii. You guys remember to sanitize, eh?
Tutawana Lambistic Nation, man.
Ndio hii Lambistic.
Wache kujiita.
Makamera mulika vitu bana.
Sasa
Juzi alikuwa anajiita na ameona Lambistic.
sasa ni Lambistic. Sisi tulifanyanga hata a few episodes za Lambistic na sisi saa hizi.
Akaenda kwa Kibe.
Sasa mzee wa miaka 50 anakuja kukopi vijana bana.
Kibe ni yeye pioneers.
Eh?
Pioneers Lambistic shit.
Yeye ndiye pioneers.
Hii ni episode, tunajua hii ni episode na hii ni episode,
Kwanza
Lakini hawezi.
aenda apige show.
Aende apige show.
Na hawezi kwa manze.
Atafute dishi, atafute dishi.
So mnamuadvise achange hiyo jina ama?
Tumebadilisha jina Kibe.
Mafans wetu wote,
Si ameiba.
Hiyo jina si yake.
Achange hiyo jina.
mafans wetu wote wako na hizi t-shirt.
Ajiite hiyo Kibe kifagio.
We Kibe.
Ajiite kifagio.
Na tunajua amewekwa na mnyanya.
Unajua
Juzi alipita akiwa live tuliona. Kama nafikiri tu si juzi, ni jana.
alipita.
Jana huyo mama alipita hivyo akiwa live akisema ati oh, Pluto amepewa pesa na mnyanyi.
Mnyanya alipita hapo.
Sasa si tuliona.
Mnyanya.
Naache
Tulikuwa hapo tukiangalia.
kuficha kipara. Najua hiyo kofia ya kitoa ni kipara.
We the only Lambistic gang alive.
Sasa umesikia Kibe
Na ushaimuona akiongea vizuri kwa mdomo anakaa hivi.
na Kibe ameadresiwa ndio hiyo.
Okay guys, tunamalizia because yeah.
Time is up.
Tumemaliza.
I guess tumeshamaliza.
Time is up.
Tumeshamaliza.
Yeah, sawa.
Oh, nini?
Hivyo.
Ah, swali ya mwisho, swali ya mwisho.
What's your message to this lady, Wangui Ng'ang'a?
My message to her.
Yeah, your message to her.
Sasa mimi namwish all the best. Manze Kanairo tunasema Agal Toto. Anaitwa Agal Toto. Hii kitu tushinde asubuhi na mapema. Manze. Na unajua ni mse usupport ma young ma youth man.
My youth man.
Bro, hata saa hizi ukiweka event uite Wangui Ng'ang'a manze utamwona hapa.
Ata pull up.
Si wadanganyi. Mimi nakwambia ukweli. Naambia ukweli, si wadanganyi. Huyo ni mse like anachukulia interest za wamama, watu disabled, ma youth men, anachukulia hizo nini interest zao at heart. Mimi ni mse najua na siwezi wadanganya.
Na Kibe?
Kibe ni fala tu. Unajua Kibe, acha let me address Kibe.
Mwambie atoe miwani.
Now I'm addressing Kibe as a Kikuyu man. Eh?
Yes.
Nani alimwambia? Anaitwa nani? Oga Dito.
Obina.
Aliambia Kibe na akaambia vijana, the problem is not even Kibe, the problem is even those guys wenye wanajifanya fans wa Kibe. Because they are pretending Kibe to be the savior, but Kibe is not the savior. Sasa mimi juu niko na ile kitu ndogo yenye niko nayo, Kibe anataka kuonyesha my youth that at your 20s huwezi tengeneza hiyo pesa. Kweli? Like hiyo ndo anajaribu kuambia my youth. Mimi nakwambia kama wewe ni youth man, pesa unaweza tengeneza. We have so many examples. Niko na marafiki wangu wengi wako akina States, akina Nairobi West, sio ni watu, they are a good example to the youth. Na wako 20s, ndio? Na wanafanya akina Mungai Eve, ndio? Na wengine wenyewe akina wengine wanaitwa Mugenda, wengine ndio hawa.
Wengine ndo hawa.
Kumaanisha pesa unaweza shika at any age, si ndio? Lakini usikuwe kama Kibe unaenda kuwekwa na mshosho huko majuu. Alafu sasa hapo ndo unapata rest game yako, unatulia unaangalia mavijana ndio tusiana.
Umefungua.
Mimi nakwambia kama Kikuyu man, I know you are older than me, probably even older than my father, but nitakwambia kitu, kuna kutahiri mwili na kutahiri akili.
Ai!
Kama.